I am trying to figure out na sioni jawabu, na hata hiyo picha haikui kwa kichwa yangu. Nikijaribu kufikiria ati niko na watu hapa, kumbe ni watu incompetent, watepetevu, wasiojua chenye wanatakiwa kufanya. Yaani katika ile kazi nimefanya, hii miaka nimefanya, sijawahi fanya stesheni ambayo ina watu sijui niwaite jina gani. Hii ni mara ya kwanza kukutana na station ambayo watu wake wote. Nani alikuwa na man cell?
Ni mimi sir.
Na alipotopisi?
Tulikuwa na Feti sir.
Koplo na Constable. So, can you give me a certain brief on what happened in the cell?
Afande, kulikuwa na nduru, wafungwa, kuna mtu ananyongwa huko ndani. Sasa nikakimbia ndani ni rescue afande. Kurescue kumbe ni Magma. Kwa milia kwa mguu. Kunikwamilia kwa mguu wafungwa akatoroka.
Mlango ya seli ilikuwa inamaniwa na nani?
Nilikuwa nimefungua za afande juu nilikuwa nasikia kelele mtu ana Yes.
Ukaiwacha hivyo. Kulikuwa na wayomba zako ndani
No.
kwa seli? Hakuna mtu alikuwa mjomba wako ama relative? Okay, so ukaiwacha tu hivyo.
Ni Magma alikwamilia mguu hapa.
Eh.
Nikapiga firimbi, wafungwa wametoroka.
So wewe akienda ku rescue, wewe ulikuwa wapi?
Before hiyo nduru nilikuwa nimetoka nje kidogo.
Oh, umejua mlango ya seli iko wazi, uka step out.
No, no sir. Kabla ya hiyo nduru nilikuwa nime step out ku receive a call.
Eh, uli step out kwa nini? Kutoka kwa?
Nyanya yangu.
Akiwa wapi?
Ushago.
Alipiga ama ulimupigia?
Alipiga.
Nikimaliza hii mkutano, kileta we kwa nyanya yako. Am I clear?
Ni nini?
Hebu ni Bwana wewe ni mgumu, hebu nitolee hiyo mimba.
Bwana, hata mimi nimedungwa bwana. Si mimba ni mwiba.
Toa tu.
Bwana tuende bwana, watu wanatufuata bwana.
Ni risky. It's risky.
Umejua labda hao watu washatutangaza kwa TV na watu washaona sura zetu, sasa wanatufuata. Hapa nje mtu anaweza tushika na tupigwe mob justice.
Bwana, mimi sitaki maneno ya polisi bwana.
Bwana tuende police station.
Ya, Nyasachiel, mimi sirudi Nyasachiel, mimi sina mtu wa kwetu mwenye ananitoa kwa sel.
Mimi ndio nakwambia. In fact kitu nimegundua nikikimbia, kumbe sisi ni innocent.
Ule mwenye alitupeleka pale si askari. Tuende tuseme tuliletwa hapa na mtu si askari na sisi tuko innocent. Na tuombe msamaha, tutaachwa.
Mbele ya polisi hakuna mtu mwenye ni innocent bwana.
Bwana tuende bana.
Nini mbaya na wewe bwana?
Tutapigwa mob justice hapa.
Mimi siendi.
Bwana.
Bwana, mimi.
Afande, mimi hata wale tuko tumeleta pia wametoroka.
Na
Eh bana. Hapa afande kuna plan sababu kama huyu alishukua mguu na Magma, Magma ako behind maneno afande.
Wacha unajua hii kitu ilikuwa kama movie, ilikuwa kutoka mbio, watu wakitoka mbio hivi wakikuja sasa.
Excuse me, unaongea kama nani? Can you shut up?
Na sio hiyo hiyo mbio penye ilikuwa.
Unaongea kama nani?
Shut up. Ulikuwa wapi?
Sasa nilikuwa kwa ofisi.
Now, listen here. Sasa kile kitu nakiona sasa, the picture I was looking for imekuja. Mnajaribu kutafuta downfall yangu na mimi nikiwa the I am Inspector Mwala, amutaiona over-minded body. Am I clear? Na nataka mufanye hivi. Listen to me carefully. I'm giving you 24 hours. Nataka washukiwa wote hapa wakiwa live.
Habari zenyu afande. Afande, nimeibiwa.
Umeibiwa ukiwa hapa?
Ah, ni pesa nimeibiwa hapa kwa barabara sir.
We ni bank, unabeba pesa ukitembea nayo.
Ah, nilikuwa nimekuja nazo kufanya a business transaction tukaibiwa hapa nje.
Na huyu?
Nilikuwa na yeye.
Wewe ndio umemwimbia?
Hapana, ni rafiki yangu sir.
Nimeimbiwa. Haya, utarekodi statement. Napenda?
Yes, sir.
Utashughulikia hawa. And I don't think if you can work alone.
Sasa ni mambo gani mazee mnatoka ndani?
Hii ni mambo yote ni Magma.
Magma alikushika mguu, si ungewacha mguu kwanza ufuatayo watu.
Ndio hiyo.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa John sir.
John.
Mimi ni Alex.
Nyinyi kina nani? Mnajuana kivipi?
Sisi tunafanya pamoja kazi, we are colleagues in one of the companies hapa town.
So, Story ilikuwa namna gani?
Actually ni story ilianza vizuri sana, ni vile imekosa happy ending because one week ago nilienda to my sacco nikaambiwa niko approved ama ninaweza pata loan ya 500,000 na nilikuwa nataka hii sherehe ya Labor Day niweze kuchukulia bibi kagari na ile itabaki kidogo tukue tumepiga sherehe. So kukimbia nika apply, nikapeleka files kwa sacco yetu ya kazi, lakini files zikakuwa ziko na delays, hata hazikufika kwa the finance department. And then on the other hand, nilikuwa nimetaka kuchukua kagari na nikapata kagari very affordable na gari mzuri sana, hata mileage ni very kidogo. So ule mtu kwa sababu alikuwa na customers wengi, nikamwambia nishikie hii tafadhali, ndio unajua siku hizi afande, unataka ukichukua pesa ya loan kuna mahali unapeleka, isikue ni pesa tu umechukua na hujui inaenda wapi. After delays, nikakuja nikaongea na rafiki yangu Alex, akaniambia ako na rafiki yake anapeananga loans, na hizi loans ni very flexible repayment plan na interest rate ya only 2%. Nikaona it's a good deal. So akampigia simu, tukapanga kila kitu na tukaenda kwa ofisi yake siku ya leo. Na leo kufika kwa ofisi, true to the word, nikatolewa form, nikazisoma very carefully the terms and conditions, nikajaza form, akaniwitnessia my good friend, alafu nikapatiwa 500,000 cash.
Huyo rafiki yake anatoa pesa wapi ndio akukopeshe?
Hiyo ni kazi yake huwa anafanya. Ako na kampuni ya ku loan pesa. Yeah.
Shylock ama?
Yeah, it's Shylock.
Anaitwa nani?
Anaitwa Bruno.
Bruno.
Okay, so there's now a third person.
Mnajua naye?
Nimemeet leo afande.
Umujui, lakini Alex ndo anamjua. So we Alex, huyo rafiki yako umemjua namna gani?
Nilimjua akifanya kazi ya kuloan pesa.
Kwa muda gani?
3 years.
So ukaenda hapo akakupatia loan.
Kutoka hapo afande, nikapigia mtu wangu wa gari. Akaniambia ako hapa chini Pazuri Hotels, akaniambia niende hapo tumalize transaction yote. Nika request Alex aende anipeleke hadi hapo. So tukatoka kwa ofisi tukachukua pikipiki.
Ukaona mtu wa nduthi wapi?
Kaona pikipiki hapo nje kwa hizo lines, nikaita mmoja na tukakaa kwa pikipiki na tukaanza kwenda Pazuri Hotels.
Huyo mtu wa nduthi ulikuwa unamjua?
Hapana, hatujuani.
Ehe.
So kufika hapa kwa hii junction ya hapa kona mbaya chini junction ya kuingia Pazuri Hotels, ndio tukasimamishwa na police officers wawili. Kushuka tu hivi afande, wameanza kuturough up, kutuchapa, kutuchapa. Huyo mtu wa pikipiki akakuwa amepotea.
Yes.
Wakatoa gun wakaniita, "John, wapi pesa?" Nilikuwa nimezifunikia hapa.
Kidogo wakakuita John.
Waliniita hadi jina. Wakatomoa pesa na immediately they disappeared.
Yaani Magma anafanya mimi nataka nirudishwe nyumbani.
Majamaa, wacheni stress bana. Wafungwa kutoroka ni kitu kawaida.
Ati?
Hizi kesi kubwa.
Hamdan, wewe una support kitu kama hii na unaona mimi nataka kufutwa kazi.
Hasa kwanza wametoroka, wengi wametoroka.
Kama ingenishika mguu, hao wafungwa angetoroka. Ningewashika wote.
Imagine sasa hii watu wanaweza kuwa wako kwa border sasa hii.
Hao wenye tu wametoroka hapa ndani ni masuspect. Hata hatuko sure kama walifanya hizo makosa ama hawakufanya. Watu wenyewe wametoroka maximum security, hardcore criminals wametoroka na watu wameishi.
Sasa unafikiri tutatoa wapi hawa watu?
Hao watu wako guilty.
Kuja tu, kuja tu, kuja tu. Usiogope.
Serikali.
Yes.
Hey, karibia, karibia hapa.
Yes. Habari zenu? Yes. Ah, karibuni. Yes.
Ni sisi.
Hata nawajua vizuri kabisa.
Nyinyi kina nani?
Yes, sasa ni wale walitoroka.
Unawajua wenye walikuwa wametoroka?
Yes, ndio. Hapana, please, relax bana, relax.
No. Hao wamecommit treason.
Nde unaenda sana. This can't be treasonous.
Kama kuna watu waungwana ni hawa. Vijana, nyinyi ni watu waungwana. Kudos, mmefanya kazi mzuri kabisa. Kuna kitu mmesahau ama?
Sisi tumesahau na kiatu tumekuja kuchukua. Na imagine serikali tunatoroka kwa cell before tukule lunch. Swali.
Chakula iko. Chakula ingeenda wapi na ni yenu?
Ah, si hivyo. Wewe omba msamaha.
Nipe msamaha.
Utapewa.
Msamehe. Afande, si ati tulisahau kiatu. Kile tulisahau ni kwamba mkono ya serikali ni mrefu. Tulijua ya kwamba hata tuende wapi tutapatikana tu. Kwa hivyo hakuna haja. Hakuna haja ndogo ama kubwa. Ana mkitusamea sisi wale ambao walitoroka pale ndani hatuwajui, lakini tutawatafuta na tuwarudishe hapo ndani. Another thing, tumegundua kwamba kumbe sisi we are innocent, kwa sababu mwenye alituleta hapa si askari, is a criminal. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kuandikisha sasa statement.
Sasa hiyo ni vizuri kabisa mmesema. Kwanza Waswahili wanasema kukosea si kukosa, kurudia ndio kosa. Unaona?
Sasa hiyo inaonyesha nyinyi ni vijana responsible, viongozi wa kesho. Unaona? Kwanza weka mkono hapa. Nyinyi waungwana. Sasa ile tutafanya, kiatu ni kwa hapa. Angalau tungepeleka kiatu. Umeona? Alafu mambo ya chakula, chakula ni mingi, take away. Kiatu iko.
Unaongea Kiswahili 1 hour.
Eh?